Online TV.
Hali gani mtazamaji, popote pale ulipo, ni siku nyingine safi sana ambayo tunakwenda kujadili masuala mbalimbali ya kitaifa, na kama ilivyo ada, basi pale ambapo tunapata nafasi ya kukutana na wataalam katika idara hizo za maendeleo, huwa tunakuletea moja kwa moja ili upate kutizama na kuongeza maarifa katika kile ambacho kinaendelea kwenye nchi yetu ya Tanzania. Ninayo furaha kubwa kabisa kukwambia karibu na ukaribie. Mimi naitwa Gilbert Boniface. Kwa furaha kubwa niko na Dennis Muchunguzi, yeye ni mbobezi wa masuala ya maendeleo kitaifa na kimataifa. Tuna hoja mbili tatu nne hivi ambazo tutazizungumza kwa kina hii leo. Moja ni masuala ambayo yanaendelea kuvumishwa katika jamii yetu ya Tanzania, hasa humo kwenye mitandao, juu ya kile ambacho ni serikali kivuli ambayo ipo inafanya nyuma ya rais aliyoko mamlakani. Lakini vile vile kuna hizi siku 183 za Rais Samia madarakani. Kuna vile vile kauli ambayo ipo ya kwamba lazima ama inapendekezwa apatikane rais mwanamke wa Tanzania wa kuchaguliwa katika uchaguzi unaokuja. Lakini ziko safari ama ruti mbalimbali ambazo zimekuwa zikifanywa na Rais Samia Suluhu Hassan, na sasa hivi kuna hii safari yake ya Marekani ambapo kuna minong'ono ya hapa na pale. Hayo mambo yote leo tutapata ufafanuzi kutoka kwa Bwana Dennis Muchunguzi, mbobezi wa masuala ya maendeleo kitaifa na kimataifa. Niko naye hapa. Salamu ni jadi yetu wa Afrika. Karibu sana Bwana Dennis.
Nashukuru sana, nashukuru sana na kama kawaida nawasalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tunakutana leo na kama ulivyosema tuna mambo kadhaa hayo ya kuzungumza. Kwa utambulisho tena kama kawaida naitwa Dennis Muchunguzi ambaye pia napenda sana mara nyingi kujadili masuala ya kitaifa na ya kimataifa mnapokuwa mmekuja kuniona. Kwa hiyo nawashukuru kwa kunipa fursa hii na tutayajadili haya ulioyasema.
Nafurahi sana na uwepo wako hii leo. Nadhani tuanze katika lile la kwanza.
Ndio.
Kwenye jamii yetu ya Kitanzania sasa hivi, hasa huko kwenye mitandao.
Ndio.
Kuna kile ambacho kinaelezwa kwamba sasa hivi bana kuna kama serikali nyingine kivuli ambayo iko nyuma ya rais aliyoko madarakani. Tumeona wanasiasa mbalimbali wanalizungumza hili za chini chini. Wewe kama mtaalamu, kwa wale ambao hawaelewi, unatuongezea maarifa gani katika hili?
Asante sana Gilbert kwa hilo swali. Nimelisikia hata mimi.
Naam.
Serikali kivuli, serikali mwanasesere, la la la. Nimeyasikia. Niseme hivi. Tunaye rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Sawa?
Naam.
Anaongoza kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na tunapoongea habari ya serikali, naomba Watanzania tuelewe. Tunaanzia serikali ya mtaa, tunaanzia mashina huku chini, tuna serikali ya mtaa, tuna serikali kwenye kata, tuna serikali kwenye tarafa, tuna serikali kwenye wilaya, tuna serikali kwenye mkoa, tuna serikali kwenye taifa. Na kwenye taifa tumekaa vizuri. Tunaye Mheshimiwa Rais, tunaye makamu wa rais, tunaye rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, tunaye waziri mkuu na tunaye serikali nzima inafanya kazi. Wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, makatibu tawala mikoa, makatibu tawala wa wilaya na kadhalika. The government machinery is there. Sasa anayesema kuna serikali kivuli, yeye hicho kivuli amekitoa wapi? Mimi ninachoweza nikamuomba anipe evidence. Anipe evidence. Evidence ni nini? Anipe vielelezo, udhibitisho kwamba kuna serikali kivuli inayoendesha serikali. Yuko rais kikatiba, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, na serikali inafanya kazi. President is working, the vice president is working, the government, the Zanzibar president anafanya kazi, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi na Mheshimiwa Majaliwa waziri mkuu anafanya kazi, na wakuu wetu wa mikoa, wakuu wa wilaya, na watu wanafanya kazi. Huu kivuli unatoka wapi? Mimi nimesikia serikali kivuli imekaa, tuletee udhibitisho kwamba kivuli amekaa wapi, anafanyaje kazi, anaongozaje hii nyingine iliyoko. Mimi ninachofahamu tunaye rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, anaendesha machinery ya government kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali yake iko on. Hicho kivuli sikijui na hakipo, na Watanzania wasiaminishwe hivyo. Rais yuko madarakani, anaendesha serikali yake na ataendelea hivyo na inakwenda vizuri. Hakuna kivuli.
Mr. Dennis, watu wanajaribu kulinganisha na kuainisha mambo. Kwa mfano, nimeona baadhi ya mitandao wanasema kwa namna ambavyo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anaendesha nchi, Ni kama vile ambavyo alikuwa anaendesha mstaafu Rais Jakaya Kikwete.
ndio, Ndio.
Kwa hivyo watu wanasogea mbali zaidi na kusema kuna ukaribu fulani uliopo kati ya mstaafu Rais Kikwete na Mama Samia Suluhu Hassan. Wengine wanapiga hatua nyingine ambayo wanasema hata watu ambao wanaingia mamlakani sasa hivi kwa kuteuliwa pengine ni timu Kikwete.
Ndio.
Hii inanipa ukakasi kidogo kwamba hawaamini kile ambacho anakifanya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, au wanaingiza nongwa kwa pengine kwa yale ambayo waliyazoea kwa hayati Dr. John Pombe Magufuli.
Ni kweli. Ni hivi, rais aliyeko madarakani, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, si ndio? Yuko madarakani. Sasa Rais Samia kama yuko madarakani, anaweza, nilikwisha sema katika klipu za nyuma, anaweza kufanya yanayofanana na Mwalimu Nyerere. Anaweza kufanya yanayofanana na Mzee Mwinyi. Anaweza kufanya yanayofanana na Mzee Mkapa. Anaweza kufanya yanayofanana na Mzee Kikwete. Anaweza kufanya yanayofanana na Mzee Magufuli. Anaweza, kwa sababu Tanzania bado ni ile ile. It is still the same country with the same people, only that we tumeongezeka kwa population. Tunaongezeka kwa nini? Kwa idadi. Sasa kama Julius Nyerere alijenga madaraja, si ndio? Mkapa akajenga madaraja, Mwinyi akajenga madaraja, Kikwete akajenga madaraja, Magufuli akajenga madaraja. Samia akijenga madaraja, mnasema sasa mbona anajenga naye madaraja? Yanafanana, mbona anafanana fanana na Mkapa huyu? Mbona anafanana fanana na Nyerere huyu? Haiwezekani. Lazima Mheshimiwa Rais atafanya yale ambayo yatafanana. Si lazima yote, lakini mengine yatafanyaje? Yatafanana na yaliyokwisha fanywa na awamu zilizofanya nini? Zilizotangulia. Lakini lingine ambalo tunatakiwa tukubaliane kama Watanzania ni kwamba kuna consultation au kupata ushauri kwa mtu aliyefanya nini? Aliyekwisha fanya kazi na wewe. Kwa bahati mbaya Mwenyezi Mungu amemuita Mzee Nyerere, hayupo. Kwa bahati mbaya amemuita Mzee Mkapa. Kwa bahati mbaya amemuita Mzee Magufuli. Aliyeko ni Mzee Mwinyi na Mzee Kikwete. Ndio watu hao wawili. Sasa leo hii hata kama Samia, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Amiri Jeshi Mkuu na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, atasiki consultation kwa Mzee Mwinyi, kwa Mzee Ruksa, kuna tatizo gani? Au kwa Mzee Kikwete? Maana walikwisha kaa kwenye government, walikwisha kuwa marais. Kuna shida gani kwa rais kupata consultation kwa rais mwingine? Sio ni kama ni tatizo.
Pengine hili linaleta taswira sawasawa na namna ambavyo kwa uchache wake hayati Dr.
Ndio.
John Pombe Magufuli alilinganishwa na hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Ndicho ambacho kina reflect humu kwenye utawala huu wa Rais Samia, ama mawazo yangu ni tofauti na vile ambavyo najaribu kuwaza?
Hapana, sio tofauti. Ninachotaka kusema Gilbert ni hivi. Kikwete aliyoyafanya si mazuri? Kikwete hakufanya mazuri.
Naam.
Nilieleza kwenye klipu iliyopita.
Ndio.
Sasa Kikwete ndiye yule yule ametuletea mkongo wa taifa. Kikwete yule yule ametuletea mradi wa mwendokasi Dar es Salaam. Kikwete yule yule ametuletea Kinyerezi moja, Kinyerezi mbili. Kikwete ametuletea gesi. Kikwete amevuta maji kutoka Ziwa Victoria. Kikwete ametuletea UDOM, ametuletea JK, ukumbi wa mikutano Dar es Salaam wa Julius Nyerere, ukumbi wa mikutano wa Dodoma, hospitali ya Mloganzila, Jakaya Kikwete Cardiac Institute, Jakaya Moi ile Muhimbili Orthopedic Institute. Kikwete ametandaza lami nchi nzima kilomita 10,000 na ngapi? 14,000. Umenielewa vizuri? Sasa Kikwete yule amefanya haya mambo yote ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuna shida gani? Mtu aliyefanya mambo makubwa mazuri kama hayo Kikwete aliyofanya, kuna shida mtu kumuiga? Sio, ni tatizo.
Sawa. Wewe ni msomi mbobezi, unafuatilia masuala ya kitaifa na kimataifa.
Ndio.
Unaweza kuzungumzia vipi siku 183 za Rais Samia Suluhu Hassan madarakani mara baada ya kuapishwa kufuatia mtangulizi wake hayati Dr. John Pombe Magufuli kufariki dunia?
Siku 183. Namshukuru kwanza Mwenyezi Mungu amezitimiza Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, na Mungu azidi kumpa umri mrefu, ampe afya njema na aendelee kutuongoza. Siku 183 ni amani, umoja, muungano, mshikamano wetu. Tumeuona. Tumetulia kama taifa. Excellent kwa Samia, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumeona siku 183 Mheshimiwa Rais akiteua, na ndani ya 183 pia tumeona akifyeka. Kwa hiyo Tayari anateua na anafyeka. Na ulimsikia akisema kwamba yeye hata kwenda kufokea watu wazima,
Watu wazima.
atatumia kalamu yake kuna nini? Ni nzuri, I agree, lakini siku 183 Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameziendesha vizuri kwa mujibu wa swali lako. Amani kama nilivyosema, umoja, muungano na mshikamano wetu umekuwa vizuri. Ameteua viongozi, amepita sehemu mbalimbali za nchi tayari, amekagua miradi, si ndio? Ameongea, ni siku chache 180, ni kama miezi 6, lakini ameongea na wazee, ameongea na vijana, ameongea na wanawake, amechea vikao vyake vya Chama cha Mapinduzi, vya kamati kuu, vya halmashauri kuu na kadhalika, na alikuwa kwenye mkutano mkuu ambao ulimchagua kuwa mwenyekiti wa taifa wa Chama cha Mapinduzi, na ameshiriki kwenye mambo ya dini pia, si ndio? Alikuwa kule Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, ameshiriki kongamano la dini kule UDOM, au sio? Na amekuweko Tabora, nafikiri alikuweko Tabora, I think, kama nitakosea mtanisamehe, kwenye masuala ya dini, ndio nafikiri aliweza kupata nafasi ya kwenda kule. Na kwa hiyo tumemwona Mheshimiwa Rais katika siku hizi akiwa anajaribu, sio kujaribu, akiwa sasa anagusa kila mahala na kugusa na kuweka base ya namna atakavyoendelea kuiongoza Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na mambo yanakwenda, mambo ya elimu, mambo ya afya, mambo ya maendeleo ya jamii, mambo ya kilimo, mambo ya barabara, mambo ya kila kitu kinakwenda katika siku 183. Hakuna kilichosimama. Kwa hiyo tunampa credit. It's a good 183 days zake. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameanza vizuri, anakwenda vizuri, hatuna tatizo.
Wapo wanaosema kwamba mama bwana haendi kwa ile spidi ya mtangulizi wake, kwamba imefikia stage ambayo baadhi hata viongozi wa kiserikali wamepoa kidogo, swala ambalo Rais Samia juzi amewaambia msinichukulie poa, nitazungumza na kalamu, mimi sio mtu wa kufokafoka.
Spidi unaipimaje ya Mheshimiwa Rais? Spidi ya Mheshimiwa Rais unaipimaje? Unajua lazima tuangalie sana. Na siku moja naweza nikaongea kidogo pembeni mwa swali lako, nilikuwa naongea na mtu mmoja akaniambia, hivi hawa wakubwa wana job description. Job description unajua? Unapoajiriwa kazi wewe unapewa job description, job description. Tafanya hili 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 hili. Rais ana job description katika kuongoza nchi. Kila jambo ni lake. Viwanda vyake, barabara zake, elimu yake, polisi wake, sekondari yake, shule za misingi zake, akina mama wanajifungua yeye, mazao yako maghalani yeye, umesikia nini tozo zake, sijui kodi, mahindi yake, kila kitu chake Mheshimiwa Rais, si ndio?
Mahindi na yenyewe.
Sasa huyu Mheshimiwa Rais wa sasa Samia Suluhu Hassan katika siku 183, mimi naona spidi yake kubwa kuliko hata zile 183 alizoanza nazo Magufuli. Kabisa, kabisa.
Bwana we.
Kabisa. Mimi nakwambia kwa 183. Kumbuka Samia, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amechukua nchi katika hali gani? Hayati Magufuli aliichukua Tanzania ikiwa na corona. Tulikuwa na matatizo yetu ya kawaida. Ukame, nini nini, maskini, shida hizi zetu tunazopambana nazo. Lakini mama ameingia akiwa kwanza Magufuli amekufa ghafla. Tunaweza kusema ghafla. Mshtuko mkubwa kwa taifa. Yule bwana ambaye ndiye alikuwa bosi wake. Halafu akaingia wakati wa corona. Imeipiga dunia. Umenielewa vizuri? Sasa hayawezi mambo yakaenda pamoja, lakini pamoja na yote hayo kila kitu kinakwenda tena kwa spidi kubwa. Kwa hiyo anayesema spidi ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwamba iko katika siku 183 iko tofauti na Magufuli, hapana. Mimi naona spidi kwanza naiona ni kubwa kuliko huenda hata kuliko ya Magufuli according to me, kwa mambo ambayo ndani ya siku 183 ameweza kuyagusa kitaifa na ameweza kuyagusa kimataifa. Uelewe kwamba kila kitu kinakwenda, lakini ndani ya siku 183 amekwisha tembelea daraja la Kigongo Busisi kuona mradi ule tayari. Ndani ya siku 183 ujue rais hafanyi kazi yeye peke yake, ana wasaidizi wake. Mheshimiwa makamu wa rais amekwisha fanya kazi kibao. Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, waheshimiwa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, makatibu tawala mikoa, makatibu wa wilaya, mawaziri, makatibu wakuu wa wizara na kadhalika. Yamekwisha fanyika mambo mangapi? Mikataba mingapi imekwisha sainiwa? Amekwisha kwenda Uganda kwenye bomba la mafuta.
Amekwisha kwenda Uganda kumwapisha Mzee Museveni, amekwisha kwenda Zambia kwa Hakainde kumwapisha kule, amekwisha kwenda Rwanda, amekwisha kwenda Burundi, amekwisha kwenda Mozambiki, amekwisha kwenda Kenya. Ndugu yangu, spidi mnataka ipi? Na bado ndani hapa amekwisha kutana na wazee, amekwisha kutana na wanawake, amekwisha kutana na vijana, amekwisha kutana na viongozi wa dini, amekwisha. She has already done a lot of, what kind of speed do we need? Speed ni nzuri.
Wanasema kwamba hizi safari mbona zimekuwa nyingi, mbona mtangulizi wake alikuwa asafiri hivi?
Ndio.
Hapa hatujafikia ruti zake za nje hizo za Marekani na nini
Safari zake zimekuwa nyingi. Safari lazima ziwepo, kwa taarifa yako. Safari lazima safari ziwepo.
Hizi nafasi hizi safari zake zina manufaa gani kwa Watanzania, kwa wale ambao hawajui pengine?
Kuna kitu kimoja unatakiwa ukielewe Gilbert.
Naam.
Kuna kitu tunaita kuwepo. Kuwepo na kujua? Kuwepo kwa Kiingereza tunasema presence. Tunasema ni nini?
Presence.
Presence. Presence ni kuwepo. Na lazima uelewe katika maisha Gilbert, ujitahidi kuwepo. Nilimsikia mtu mmoja, nilikuwa Iringa, natembea pale mjini siku moja, amepigiwa simu, alafu mtu akamwambia huji kuzika. Akasemaje? Mimi kuzika nije kuzika? Si nimetuma hiyo 300,000 hamkuiona? Hawataki laki yako tatu. Wanakuhitaji kwenye msiba uwepo. Hiyo tunaita presence. Na tunaposema kitu presence ni kwamba rais unapomuona anasafiri katika zile safari, anakwenda kuwa present. Sijui kama naeleweka. Anakwenda kuwa present, kuwepo. Na uwepo, naomba nieleweke vizuri. Uwepo umetajwa mpaka kwenye vitabu vya dini. Sijui kama unanielewa vizuri. Ukisoma Injili ya Mtakatifu Yohana sura ya 2 mstari wa 1 mpaka wa 3, wanasema hivi maandiko: na siku ya tatu kulikuweko harusi Kana katika Galilaya, na mama yake Mariamu alikuwepo. Na Yesu na wanafunzi wake walialikwa na walikuwepo. Na kukatokea shida pale. Kulipotokea shida, ni muujiza wake wa kwanza Bwana Yesu. Kulipotokea shida, mama yake Mariamu ndiye aliyekwenda kumwambia mtoto wake kuna tatizo, kwa sababu alikuwepo. Unanielewa vizuri? Yesu akalitatua lile tatizo. Muujiza wa kwanza, Kana katika Galilaya, Yohana 2:1 mpaka 3. Lakini twende katika Luka. Luka sura ya 8 mstari wa 1 mpaka wa 4 inasemaje? Akaanza kuhubiri katika miji na vijiji vilivyokuwa karibu, na wale 12 walikuwepo. Wale wanafunzi wake 12 walikuwepo, na pia kulikuweko wanawake pale, si ndio? Mmoja akiitwa Mariamu aliyeitwa Magdalena, na mwingine akiitwa Yohana mke wa Chuza aliyekuwa mlinzi wa ikulu ya Herode, na mwingine akiitwa Suzana. Na walimhudumia kwa kutumia mapato yao. Maana yake ni nini? Wale akina mama walikuwa wanafanya biashara na wengine walikuwa na pesa zao. Hawakusema pelekeni hizo hela zikamsaidia Yesu na wafuasi wake wakafanye kazi. Walikuwepo physically kuweza kuhudumia pale. Kuna kitu tunakiita kuwepo. Mwaka 2018 tulikuwa na kombe la dunia. Tarehe 15 Julai 2018 Ufaransa iliitandika Croatia mabao 4-2 pale Moscow. Mwenyeji Rais Vladimir Putin alikuwepo, lakini rais wa Croatia Kolinda Grabar-Kitarović alikuwepo. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron alikuwepo, walikuwepo.
Kuwepo.
Amekwenda kuapishwa rais wa Zambia Hakainde, Mama Samia rais wa Tanzania alikuwepo.
Sasa alikuwepo. Presence.
Amekwenda kuapishwa Yoweri Kaguta Museveni kule wapi? Kule Uganda. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan alikuwepo.
Kuwepo.
Na unaona wanapotia sahihi mikataba kama hii ya bomba la mafuta na nini, wanaotia sahihi ni mawaziri, si ndio? Waziri wa nishati wa Uganda, waziri wa nishati wa Tanzania. Lakini Mzee Museveni na Samia na Mheshimiwa Samia Rais Suluhu Hassan wapo, walikuwepo.
Wow.
Rais anaapisha wakuu wa mikoa, anaapisha makatibu tawala ya mikoa na nini, lakini utasikia makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Isidore Philip Isdor Mpango alikuwepo, na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alikuwepo, na jaji mkuu naye alikuwepo, kumbe na spika wa bunge naye alikuwepo. Kwa nini wamekuwepo? Kuna kitu kinachoitwa kuwepo, ile tunasema ni presence. Na ndiyo maana kwa kumalizia Gilbert,
Naam.
mpira unachezwa uwanja wa Taifa kule.
Yanga na Simba. Tena wakati mwingine mpira mingine inaonyeshwa, iko kwenye TV, iko kwenye nini. Mnaamka saa 12 kwenda nini kule uwanjani? Kwa nini mnaamkia pale? Mnashinda pale mpaka mpira ni saa 11 jioni. Kwa nini mwende uwanjani? Msiangalie kwenye TV. Kwa nini msikilize kwenye redio?
Uwepo.
Lazima mnakwenda kufanya nini? Kuwepo stadium. Kwa hiyo lazima Mheshimiwa Rais huko kote unakokueleza awepo.
Hapo nimekuelewa vizuri na asante pia katika ufafanuzi huo.
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo.
Juzi akizungumza Rais Samia alijibu wale waliokuwa wenye propaganda kwamba pengine hatogombea urais mwaka 2025, na akasema au wananiwekea maneno mdomoni.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo yeye kwa kifupi alisema atagombea tena Mungu akimpa uzima. Sasa nachotaka hapa utufafanulie ni kwamba kuna hili la kuwa rais wa kwanza mwanamke wa kuchaguliwa, kwa sababu huyu aliyopo amekuwa rais baada ya kifo cha mtangulizi wake, kwa hiyo sio wa kuchaguliwa.
Ndiyo. Ni kweli. Sio kuchaguliwa.
Sasa tunakwenda kwenye taifa ambalo linaongozwa na rais wa kukamata nafasi, lakini yeye anataka ama wafuasi wengine wa CCM wanataka kwamba pengine angepatikana rais wa kuchaguliwa mwanamke.
Ndiyo. Ndiyo.
Hili linaleta taswira gani katika taifa ambalo kwanza rais aliyoko madarakani sasa hivi ni mwanamke, lakini pia kwa kasi anayoenda nayo Rais Samia Suluhu Hassan sasa hivi, kama mchambuzi, inakupa matumaini pengine atapata ushindi ambao ni wa kishindo?
Ndiyo. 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 Ni kweli. Kauli yake au maoni yake Mheshimiwa Rais mimi nayaunga mkono kwa 100%. Sawa sawa. Mimi nimekuwa ni believer au ni muumini wa uongozi wa kina mama.
No.
Naamini hivyo.
Yeah.
Na kauli yake kwamba tuwe tuna rais sasa wa kuchaguliwa mwaka 2025 mwanamke ni kauli nzuri. Tumekuwa na makamu wa rais wa kwanza mwanamke, tumekuwa na rais mwanamke katika Afrika Mashariki na Tanzania wa kwanza.
Yeah.
Yeye kwa kauli yake amesema ameingia kwa kudura za Mwenyezi Mungu na kwa mujibu wa katiba. Sasa anashauri tupate rais atakayetoka kwenye ballot box, kwenye sanduku la kura. Ni jambo jema. Na tayari yeye amekwisha demonstrate kwamba kwa speed anayokwenda nayo akitaka kugombea yeye, kama atagombea 2025, asilimia atapata asilimia za kura almost 100%. 100.
Okay.
Sisemi kwa sababu mimi ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi kwamba kila mwamba ngoma ngozi huvutia kwake, lakini atakwenda kama atakwenda na spidi zilivyo na atatekeleza ilani yetu ya kurasa 303 2025.
Utia kwake.
Imani yangu kubwa ni kwamba Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kama atagombea 2025, atapata kama ulivyoniuliza, atapata tena kwa 100%, atapata kwa asilimia kubwa sana.
Hizi chokochoko ambazo zipo ni zipi hizi, labda kwa ufuatiliaji wako wa mambo, kuzingatia kwamba wewe ni mwanachama wa CCM, ni mfuatiliaji mzuri na kufahamu wa masuala ya kitaifa na kimataifa.
Ndio. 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 Ndio.
Hizi chokochoko zinazotajwa hapa ndani ni zipi hasa ambazo mpaka imefikia sehemu rais amesema bana, naona sasa mnaanza kuvumisha sintogombea?
Rais yuko sahihi. Si uliona gazeti lililochapa? Sio maneno yangu wala ya nini. Si uliona gazeti? Gazeti liliandika. Tena unajua cha ajabu ni nini? Gazeti letu sisi.
Gazeti la chama.
Gazeti letu la Chama cha Mapinduzi bwana.
Gazeti la chama.
Gazeti la kwa mimi siku ile nimesema hili gazeti la kwako, la kwangu mwenyewe, la Chama cha Mapinduzi liliandika pale. Sasa na hakusema. Yeye aliojiwa na mwandishi nafikiri wa kituo kimoja cha nje, na katika maneno yale mimi nilifuatilia, hakuna aliposema hagombei wala nini. Gazeti likaenda likagombea. Sasa kama mnaandika hivyo kwamba sitagombea na nini, wacha nikate mzizi wa nini? Wa fitina. Ndio. Wacha nikate mzizi wa nini? Wa fitina.
Hivyo hiyo kauli yake na hicho kilichoandikwa kwenye gazeti, of course ni kilielezwa kwamba ni cha upotoshaji na mamlaka za kiserikali na chama pia, kinatupa picha pengine ndani ya CCM kuna makundi.
Ndio. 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 Hapana. Chama cha Mapinduzi. Mimi sio msemaji kama ninavyosema kila siku. Msemaji wa Chama cha Mapinduzi yupo Shaka Hamudu Shaka, na tunaye katibu mkuu Daniel Chongolo, na tunaye makamu mwenyekiti Philip Mangula, tunaye Dr. Mzee Philip Mangula, tunaye nani Dr. Ali Mohamed Shein, mzee mstaafu, mheshimiwa kabisa, mzee tunayempenda, tunayemheshimu Dr. Ali Mohamed Shein, na tunaye mwenyekiti wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa nini? Wa Chama cha Mapinduzi. Mimi si msemaji wa chama, ni mwanachama. Lakini niseme kwamba Chama cha Mapinduzi hakina makundi. Hakuna makundi ndani ya CCM. Kwa hiyo ni watu wanaunda tu.
Watu wanaweza kukaa huku, mwenye makundi atuletee ushahidi, atuletee evidence, ampelekee katibu mkuu, ampelekee katibu, aipelekee secretariat ya Chama cha Mapinduzi. Kuna kundi hili, kuna kundi hili. Chama cha Mapinduzi kina wanachama na kina jumuiya zake. Tuna jumuiya ya wazazi, tuna jumuiya ya vijana, tuna jumuiya ya wanawake, tuna secretariat na tuna wajumbe wetu wa kamati kuu, wa halmashauri kuu, wa mkutano mkuu, na tuna viongozi wetu kuanzia ngazi ya taifa, mikoa, wilaya, kata mpaka matawi na mashina. Hicho ndicho Chama cha Mapinduzi. Hayo ndio makundi yetu. Makundi yetu ndio hayo. Lakini hayo makundi wanayosema sijui kuna kundi la nani na nani, hayapo. Hayo ni maneno ya kuunda. Mwenye makundi nasema apeleke ushahidi kwa katibu mkuu wa CCM, amwambie Daniel Chongolo, Mheshimiwa Daniel Chongolo, makundi ni haya. Hakuna makundi ndani ya Chama cha Mapinduzi. Hayapo. Hao ni watu wanaunda tu makundi wanayoyajua wao. Kama wao ni makundi, wabaki wao ni makundi. Maana mtu anaweza akawa ni kundi. Okay, remain yourself a kundi. Sisi ndani ya Chama cha Mapinduzi hatuna makundi. Hayapo.
Mtazamaji, kama ndo kwanza unajiunga nasi, karibu sana katika mahojiano maalum. Hapa tuko na Bwana Dennis Muchunguzi, yeye ni mbobezi katika masuala ya maendeleo kitaifa na kimataifa. Tuko naye hapa kuzungumza masuala ya kitaifa na wakati mwingine tunavuka hata mipaka. Tuzungumzie safari za Rais Samia nje ya nchi, hasa hii ya Marekani, na pasina shaka ataenda kuhutubia huko Ulaya.
Ndio. Ndio.
Zikoje hizi safari?
Safari za Mheshimiwa Rais kama nilivyosema mwanzo, katika kujibu swali lako moja, nimesema lazima rais awepo.
Naam.
Presence yake ni kubwa. Amemaliza Royal Tour juzi ya kutangaza uwekezaji.
Hapo hapo, hapo hapo.
Ndio. Ndio.
Na tutaendelea kule kwako, lakini nisisahau.
Ndio.
Kuna watu ambao juzi nilikuwa namsikia msemaji wa serikali anazungumza na chombo kimoja cha kimataifa DW.
Ndio. Na alijibu vizuri kwa taarifa yako. Msigwa anampa credit. Alijibu vizuri.
Moja kati ya hoja kubwa ambayo kati ya mahojiano yake iliibuka ni gharama ambazo zimetumika.
Ndio. Ndio. Ndio.
Of course najua uweze kutueleza kwa upande wa gharama, lakini nataka tu uchambuzi wako kidogo tu.
Ndio.
Lakini la pili ni kwa nini wasitumike wa Tanzania?
Ndio.
La tatu, itakuwa na manufaa gani kwa taifa letu katika sekta ya utalii? Hii Royal Film.
Okay. Royal Film si ya utalii peke yake. Royal Film ni ya utamaduni, Royal Film ni ya uwekezaji na kadhalika. Swala hilo na Msigwa alijibu vizuri. Nasema Gerson Msigwa nampalilia, nampa excellent. Alijibu vizuri Gerson Msigwa na alieleza vizuri na nitaeleza. Maka alimuuliza mtu, oh, kwa nini Royal Tour mlete kampuni kutoka nje ndio ije ifanye nani na Mheshimiwa Rais, kwani hamna Watanzania waliokwisha kamilika na nini? Ni hivi, we are doing something with a purpose.
Alright.
Tunafanya kitu na malengo. Tunakwenda kuitangaza Tanzania, sio ndani ya Tanzania, tunakwenda kuitangaza Tanzania ndani na nje ya Tanzania.
Naam.
Hao tunaowaleta wako highly connected tu, wa kweli tu. Yaani ni sawasawa na leo wewe una swala lako unalitangaza kwenye kituo cha televisheni cha Tanzania. Tunashukuru vituo vyetu ni vizuri sana. Vituo vyetu na nyinyi mko hapa waandishi wa habari sawa. Lakini swala hilo litakuwa kama likienda CNN. Tu kwa kweli. Litakuwa kama CNN, kama BBC, kama Deutsche Welle, kama Al Jazeera. Coverage. Si mnajua coverage? Nyinyi ndio waandishi wa habari mnajua coverage.
Naam.
Sasa hawa tumewaleta kwa sababu wana connection. Wako connected na yale tunayoyataka, au sio? They are already connected. Na wanajua kwamba hiki mnachokitaka kukifanya cha Royal Tour, haya mnayojaribu sio tunayojaribu, haya mnayoyafanya ya kuvuta wawekezaji, kuvuta watalii, kueleza utamaduni wenu na mambo mengine, yakienda hapa, yakienda hapa, yakienda hapa, yakienda hapa, yakifanywa hivi, yakifanywa hivi, then tumewin. Kwa hiyo we had a purpose, na ndio maana hatukutumia watu wa ndani. Na wale walikwisha fanya kwingine, sio hapa peke yake, na kule walikofanya tumeona mafanikio yake. Sasa kama mtu amefanya mahali kitu na mafanikio yake umeyaona, mtu yule kwa nini usimtumie? Kwa hiyo tulikuwa tu invent wheel, sawa sawa.
Okay. Sawa.
Na Msigwa alijibu vizuri.
Watu wanahoji kwa nini hayati Magufuli hakwenda nje ya nchi, lakini Rais Samia ruti zimekuwa ni nyingi sana. Utanisamehe leo na kuuliza maswali, lakini ndo yamo kwenye jamii yetu.
Gilbert, maswali yako haya, maswali yako ni kweli. Mtaani tukipita kijiweni wanakuta mama ameruka, mama anakwenda Zambia. Ni hivi, nimesema mwanzo kwamba rais lazima awepo.
Naam.
Nimeeleza vizuri nafikiri nilipoeleza swala la nini la kuwepo. Magufuli hakwenda safari za nje, ilikuwa na umaana kwa wakati wake. Simlaumu Magufuli hata Kidogo. Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi, amina. Magufuli hakwenda kwa sababu ilikuwa na maana kwa wakati huo. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Amiri Jeshi Mkuu na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, anakwenda sasa kwa sababu ina maana kwa sasa.
Sawa.
Wakati ule haikuwa na maana kwa Magufuli, lakini kwake ina nini? Ina maana. Sasa kama kwake ina maana, ni lazima aende. Sasa kwa mujibu wa swali lako, nafikiri unaulizia safari ya New York. Ndio hiyo? Ya New York. New York kuna nini? Na Watanzania yuko mmoja aliniuliza juzi, namwona mama anaruka hata hatuelewi, yeye anaenda tu. Tuna kitu kinaitwa Umoja wa Mataifa ambacho lazima Watanzania wakielewe.
Naam.
Wengi hamjui. Wanaona Umoja wa Mataifa, ukimuuliza Umoja wa Mataifa ni nini? Anakuambia Umoja wa Mataifa. Tunao Umoja wa Mataifa ulioanzishwa mwezi wa 6 tarehe 25 mwaka 1945 San Francisco, Marekani, nchi 50. Baada ya vita kuu ya pili ya dunia, dunia ilisema basi hatutaki vita nyingine. Wakaanzisha hiyo mwaka 1945. Sisi tulipata uhuru tarehe 9 Disemba mwaka 61. Siku tano baada, tarehe 14 Disemba, tulikuwa wanachama wa Umoja wa Mataifa. Umoja wa Mataifa au Gilbert una nchi 193 wanachama, na sisi tukiwa ni mmojawapo. Na tunao non members hao wawili ambao ni Holy See kule kwa Baba Mtakatifu Vatican na Palestina. Hao tunawaita non members, wako wawili. Lakini tunazo nchi 193. Sisi ni wanachama. Hiki ni chombo cha nchi zinazokutana, wakuu wa nchi na mawakilishi wao kujadili mambo kadhaa ya kimataifa. Na ndio maana safari hii Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan atahutubia Baraza Kuu tarehe 23, lakini akimaliza kulihutubia ataatendi mikutano itakayojadili mambo ya tabia nchi, mambo ya uhakika wa chakula na mambo ya malengo ya maendeleo endelevu, tunaita Sustainable Development Goals. Baada ya pale atakutana na wakuu wa nchi na wakuu wakilishi wa mashirika na taasisi za Umoja wa Mataifa na taasisi zilizo ndani ya nchi zao ili kukuza ushirikiano kati yetu na wao. Hiyo ndio United Nations. Huo ndio Umoja wa Mataifa ambao hatuwezi kukwepa sisi, tumeratify, tumesaini kwamba sisi ni wanachama. Sasa wewe una chombo chako kama mwanachama, si ndio? Ni chombo cha kwako. Halafu ndani ya chombo cha kwako kile huendi, na tunalipa. Unajua kuendesha Umoja wa Mataifa watu wanachangia contribution kila mwaka, na mwaka huu tumelipa tarehe 31 mwezi wa 8 2021 tumelipa dola za Kimarekani 289,265. Na zitamka hizo kwa kujiamini. Maki hakuna mtu atakumia atakaye umezitoa wapi. Nenda kwenye Google ta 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 Tanzania payment to United Nations 2021 dola 289,265 tumelipa kama contribution yetu au mchango wetu wa kuendesha Umoja wa Mataifa. Sasa chombo unachokilipia contribution ya kukiendesha, si ndio? Chombo ambacho wewe ni mwanachama, chombo kinachojadili mambo ya disarmament, mambo ya kuacha vita hizi, mambo ya ukame, mambo ya COVID-19, mambo ya uwekezaji, mambo ya viwanda, mambo ya watu wapate lishe, mambo ya kuondoa utapiamlo duniani, mambo ya kuondoa maradhi, mambo sijui ya vitu gani yote. Halafu wewe ni mwanachama, unalipa na uendeshaji wake, halafu uendi. Na ndio maana nasema Mzee Magufuli, Mungu amlaze mahali pema peponi, hakwenda kwa wakati ule. Lakini kwa muda wote ambao Mzee Magufuli hakwenda New York, alituma wawakilishi. Hayati Mzee, Mungu amlaze mahali pema peponi, Dr. Augustine Mahiga alimwakilisha na Profesa Palamagamba Kabudi alimwakilisha katika mikutano ya nani, na walihutubia Baraza la Usalama la nafikiri sikumbuki vizuri na
Kabudi. Wakati mwingine hata makamu wa rais alikuwa anaenda, huyu ambaye ni rais kwa sasa, kwenye hizi ziara nyingine nje ya huko Umoja wa Mataifa, kwenye ziara za nje ya nchi ya.
alikuwa anakwenda Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan nini, walikuwa wanamwakilisha, yeye ndiye hakwenda kama yeye, lakini bado tulikuwa tunawakilishwa.
Okay. Ni kuchokoze kidogo.
Ndio.
Umefuatilia huu utenguzi wa mawaziri hao?
Ndio. Maswali yako leo
Umeufuatilia. Pengine huu unakuambia Rais Samia ni rais wa aina gani? Kwa sababu nadhani ametengua wakati ambapo watu wengi walikuwa wanaona kama haizi kutengua huyu vile ambavyo anaenda, lakini ghafla tunaona taarifa ya Haniu Jafar inasambaa kwamba bana kuna hawa mawaziri hatuwataki. Tunaona ameingia aliyekuwa rais, alikuwa waziri akaondolewa January Makamba na wengine. Vipi unaozungumziaje?
Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, leo maswali yako ni magumu kweli. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan aliwahi kumwambia waziri mmoja, Alitoa mfano lakini alikuwa anaapisha. Akasema wewe msemo wako wewe mheshimiwa waziri ukinizengua na kuzengua.
Na kuzingua.
Unakumbuka? Yuko waziri sitamtaja namjua. Akamwambia ukinizengua na kuzengua, sijui ukinizingua na kuzingua. Na juzi kwa kauli yake ameongea vizuri Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan akasema sitakaa kufokea watu wazima.
Wazima.
Hapana, sitafanya kazi ya kufokea watu wazima. I will not do that. Umenielewa vizuri? Nyinyi ni watu wazima, kila mtu anafahamu anachotakiwa kufanya, mwende mkafanye kazi. Ni kwamba anachokitaka inayotuonyesha ni kwamba Mheshimiwa Rais, ninavyoona mimi, Suluhu Hassan anataka delivery, anataka results, anataka matokeo, anataka uchapakazi na utendaji. Na kama unajua aliongea maneno pale, lakini sisi wengine waga tunaangalia maneno mazito pale. Moja aliloliongea alisema, nimekaa miezi 6 mimi na study situation, naangalia hali halisi, si ndio? Na wako walionichukulia poa, si ndio? Wakaona na wakafanya wanayoyajua wao. Ni kauli yake, si kwamba namlisha rais maneno. Wakafanya wanayoyajua wao. Na amesema haishii kwenye hii pangua ya juzi, ataendelea kupangua. Kwa hiyo inatuonyesha kwamba Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ni rais wa matokeo, ni rais wa results, anataka wachapa kazi, anataka watenda kazi, na anataka aone watu wanafanya kazi na wana deliver results kwa ajili ya maendeleo endelevu ya Watanzania.
Sawa. Mr. Dennis, tuhitimishe tu, nini kauli yako ya mwisho katika hiki ambacho tumekizungumza leo, na kama liko ambalo tumeliacha basi karibu upate kuhitimisha.
Mimi kwanza niwashukuru. Leo tumekuwa na mazungumzo tumekuwa na mazungumzo mazuri leo. Maswali yako yalikuwa kidogo na umenikamata ghafla ghafla leo,
Naam.
umenikamata kamata ghafla ghafla leo, niko katika mambo mengine, ratiba nyingine, lakini umeniwahi. Mimi nashukuru kwanza kwa tunavyozungumza hapa. Kikubwa ninachoweza kusema ni kwamba ni yale ambayo nimekuwa nikizungumza kila siku kwamba tunajenga taifa moja linaloitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Naam.
Na kwa msingi huo kila mtu mwenye mawazo, maoni mazuri ya kuijenga nchi basi ayalete. Lakini kubwa litakalotuongoza na tukafanikiwa ni amani, ni umoja, ni muungano, ni mshikamano. Fujo, vurugu hazitatusaidia popote pale. Uvivu, uzembe hautatusaidia popote pale. Kutokulipa kodi hakutatusaidia popote pale. Tulipe kodi, tufanye kazi, tuimarishe amani, tuimarishe umoja, tuimarishe muungano na mshikamano wa taifa letu, na tuwaunge mkono viongozi wetu wanaotuongoza katika serikali zetu. Tumpe muunge mkono sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan na makamu wake Dr. Philip Isdor Mpango. Tumuunge mkono sana Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi na wasaidizi wake na makamu wake na wasaidizi, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Tuwaunge mkono wabunge, madiwani na viongozi wote popote pale tulipo, kama ni mkuu wa mkoa, wilayani, kwenye kata, kwenye tarafa, kwenye vijiji, na wote tubaki na muunganiko mmoja kama Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ninachokiona mimi ni kwamba kama taifa tunakwenda, na daima kutakuwa na mawimbi. Hakuna taifa lisilokuwa na mawimbi. Na aliwahi kusema JK, Mheshimiwa JK, mzee wa Msoga, kutakuwa na mawimbi tu. Na alisema hata urais ni kubalance mawimbi. Yatakuweko mawimbi tu. Unakumbuka wakati wa JK, Zanzibar ni nchi, Zanzibar si nchi, escrow imekuja Tegeta escrow imekuja Richmond na kadhalika. Ni kwamba kuna kuwa na mawimbi. Mawimbi yatakuwepo, lakini yasitugawe. Tusigawanywe na nini. Na pili niseme kwamba tusigawanywe pia na wanasiasa. Hapana, wanasiasa wako kwa ajili ya kutusaidia na kujenga Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tusigawanywe na wanasiasa. Tusigawanywe na wanasiasa, hapana. Wanasiasa kazi yao nachowasi na nachowaomba waendelee kutuunganisha kama taifa. Na kwa hiyo niwaombe viongozi wetu wa dini zote waendelee kuliombea taifa letu, na sisi wa Tanzania tuendelee kuliombea taifa letu, tuendelee kumwombea Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, na aweze kutuongoza vizuri, aendelee kutuongoza vyema. Na tuko nchi ya uchumi wa kati, middle economy, basi tuweze kupaa zaidi na kwenda juu zaidi. Naamini kwamba Waswahili wanasema tutatoboa. Sisi tumekwisha toboa. Tanzania tumekwisha toboa, sasa ni kutoboa zaidi, na tutakwenda vizuri, na kila mtu atakaa atasema kwa kweli nchi hii tuko safi, tuko salama, tuna amani, na rasilimali zetu zinakwenda vizuri, na mambo yanakwenda vizuri, elimu, maji, afya, kilimo, mazao na kadhalika, na maisha yanakwenda.
Sawa, Mr.
Na kwa hiyo nafikiri kama kuna mtu ana maoni, kila siku nimekuwa nikisema anaweza akanitafuta kwenye namba yangu ya kiganjani 0656 957 230.
Naam.
2 0656 957 232, 0656 957232. Mwenye maoni na yoyote yule anaweza kayaleta na tutazungumza, na lengo ni kuijenga Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi nawashukuru sana.
Asante sana Mr. Dennis Muchumbuzi.
Ndio.
Nakushukuru sana.
Nawashukuru sana na karibuni tena, na zidi kuwasalimia katika jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee. Nashukuru, asante sana.
Asante sana. Mtazamaji mahala popote pale ulipo, tumesikiliza nondo hizo konki, wanasema vijana mjini, nondo za ukweli ukweli, zilizozungumzwa ama kushushwa kwako na Bwana Dennis Muchumbuzi. Yeye ni mbobezi katika masuala ya maendeleo kitaifa na kimataifa. Ametupitisha kwenye hoja nne hivi za msingi, kile ambacho kinazungumzwa kwamba sasa hivi kuna serikali ambayo iko nyuma ya rais aliyoko mamlakani. Kuna masuala ya siku 183 za Rais Samia Suluhu Hassan baada ya kifo cha hayati Dr. John Pombe Magufuli, lakini ile kauli ya kwamba rais wa kuchaguliwa mwanamke Tanzania sasa hivi ni wakati wake, hasa katika uchaguzi 2025. Kuna safari za Rais Samia Suluhu Hassan nje ya nchi na mambo mengine mengi ambayo umepata kuyasikiliza. Mimi ni kushukuru sana ndugu yangu, naitwa Gilbert Boniface. Nyuma ya kamera alikuwepo Bwana Kabemela ambaye kwa hakika tumeshiriki kwa pamoja kukutengenezea kipindi hiki maalum. Yako mengi ya kuendelea kuzungumza kadri siku zinavyoendelea kusogea mbele. Ni kutakie siku njema na bye bye.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.